Katika kijiji kidogo cha Binzaro, chini ya kivuli cha miti ya miembe na ukimya wa mashambani, ndoto zilififia, maisha yakazimika na miili ikazikwa kimya kimya, si kwa heshima, bali kwa udanganyifu wa imani potovu. Hapa mahubiri yakageuka mtego, maombi yakawa laana, na wokovu uliotangazwa ukasababisha maangamizi. Ni hadithi ya machozi yasiyoisha ya mama aliyempoteza mwanawe, ya kijiji kilichonyamazishwa na hofu, na ya taifa lililoamka kwa mshangao baada ya ukweli kufukuliwa kutoka kwenye udongo wa udanganyifu. Karibu katika simulizi la Binzaro, machungu ya ibada potovu. Hii si hadithi ya mbali, ni ukweli unaotufunza kuwa imani isipopimwa inaweza kuua. Jina langu ni Kevin Busolo. Mnamo Julai mwaka 2025, kwa msaada wa taarifa kutoka kwa wananchi wenye wasiwasi, maafisa wa usalama waligundua makaburi ya watu waliokufa katika kijiji hiki. Miili ya watu waliokufa kwa njaa na mateso ilipatikana.
Tuliziona zile alama alama za makaburi, huenda ikawa labda ni baadhi ya wale watoto sita, yule mzee ambaye alitueleza kwamba watoto wake sita walikuwa wamekufa hapa, na pia alituambia hata kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa wanawaona wanakaa pamoja kwa muda, alafu mara anaona mtu fulani amepotea, hayuko, akiuliza anaambiwa huyo alilala.
Na baadhi ya wahadhiriwa walikuwa watoto wadogo. Mahakama ya Malindi ilitoa ruhusa kwa idara ya upelelezi wa jinai DCI kuchimba makaburi haya ili kufanya uchunguzi wa kina. Maafisa walipata miili, fuvu la kichwa na watu wanne waliokuwa dhaifu sana kutokana na njaa. Watoto sita kutoka kwa familia moja ya Siaya wenye umri wa mwaka 1 hadi 15 walipotea na wanahofia kuwa miongoni mwa waliokufa.
Jamaa alitokelezea kule madukani na akaomba msaada, kwa sababu alisema kwamba hapa ndani kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo si mazuri, wanafunga hapo na hatimaye kufa kabisa. Alieleza kwamba alikuwa na watoto wake sita, lakini kufikia hiyo siku wote walikuwa washakufa.
Jairus Otieno, mmoja waliookolewa, alieleza jinsi alivyopoteza watoto wake na mkewe katika ibada hii potovu. Alijaribu kuwasiliana na familia yake kwa kutumia simu ya mtu mwingine, na hatua hiyo ilisaidia kufichua maovu haya. Maafisa wa DCI walikamata watu 11 wakiwemo wanandoa waliokuwa waathiriwa wa Shakahola hapo awali. Wanashukiwa kwa makosa ya mauaji, ugaidi na uhalifu wa kupanga. Eneo la tukio lilikuwa shamba la ekari 5 lenye nyumba za udongo zisizo na madirisha na mazingira ya kujitegemea kabisa. Mashirika ya haki za binadamu kama Vocal Africa na Muhuri yameelezea wasiwasi wao kuhusu kushamiri kwa ibada potovu nchini. Wanatoa wito kwa serikali kuchukua hatua madhubuti ili kuzuia matukio kama haya yasijirudie tena.
Dilly-dallying. No exhumation has commenced, nothing is happening on the ground. Yet, we are seeing bones being scattered all over, hyenas digging up the bodies, dogs are digging up the bodies, and it is very undignifying, for in an African culture to have dead bodies being dug up by wild animals. Yet we have a government that is supposed to be working to ensure that these bodies are recovered.
Kwa sasa miili ya wahadhiriwa imehifadhiwa katika hospitali ndogo ya kaunti ya Malindi ambayo tayari imeelemewa na miili ya wahadhiriwa wa Shakahola.
We understand kwamba kuna shida ya storage pale miili imewekwa, na we are in grief with the families that have lost their loved ones, kwamba bado hawajaweza kutoa mili na kupewa kwa familia zao, but that is the work of the government.
Jamii ya Binzaro inaomboleza ikikumbwa na huzuni na hofu ya kurudia kwa janga kama hili. Tukio hili ni la kusikitisha Linatufundisha umuhimu wa kuwa macho na kushiriki kama jamii katika kupambana na maovu kama haya. Ni jukumu letu sote kuhakikisha hakuna mtu mwingine anayepoteza maisha yake kwa sababu ya ibada potovu. Hii ilikuwa simulizi ya tukio la kusikitisha la Binzaro, tukio linalotufundisha thamani ya maisha na umuhimu wa uangalifu katika jamii zetu. Jina langu ni Kevin Busolo na hii ni hadithi ya machungu ya ibada potovu.